Anauliza swali lizuri ndugu yetu, karibu.
Nilikuwa taniulizia kuhusikana na suala la tabligh, jamaatu tabligh, ubaya wake na unipatie ushahidi, maana wanafanya suna nyingi tu sana, wanajitetea kwamba wanafanya suna nyingi sana nyeti zenye nguvu. Ubaya wake uko wapi kwenye ushahidi wa sunna?
Naam, kuhusu tabligh, bila shaka tabligh ni kundi kama ulivyosema, liko na mazuri yake, liko na mazuri yake, na hayo ndio yalisababisha ulama kibar mwanzoni waliposikia habari za tabligh na kuwaona tabligh wenyewe kuonekana kwa shakli ya Kiislam, huku wakivaa vilemba, kofia, kanzu fupi, wakawazania kheri sana. Ulama wakawazania kheri, wakasema ni kundi lizuri, lakini tu tatizo penye lipo tunaona kama wengi wao wako na ujinga wa elimu. Akipatikana mtu mwenye iko na elimu akatoka nao kwa sababu ya kuwaelekeza na kuwapa elimu, ni jambo lizuri. Ndio huyu Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi anasema jamaatu tabligh laysa indahum basira fi masail al-aqida, hawana elimu kwenye aqida, hawajui aqida. Fala yajuzu al-khuruju ma'ahum illa liman ladayhi ilmun wa basira bil aqida as-sahihati allati alayha ahlu sunnati wal jamaa hatta yurshidahum wa yansahahum wa yataawana ma'ahum ala alkhair. Kwa maana hiyo, kama hawana elimu haifai watu kutoka nao, isipokuwa labda mtu mwenye kuna elimu atoke nao, anajua aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, awaelekeze, awape nasaha na awasaidie kwenye khairi. Huyo ni Sheikh Ibn Baz. Ukitazama kwenye Fatawa Lijnati Daima lilbuhuth alilmiya, mujalad wa 8 karatasi ya 331 amesema hayo Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi. Hata Sheikh Ibn Uthaymeen mwanzoni alikuwa na dhanna nzuri kwao. Baada ya maneno marefu walifikia kusema wa ana ara anna hadhihi aljamaa fiha khairun kathir wa laha ta'thirun balighun la yujadu fi aljamaat allati a'lamu ashadda ta'thiran minha. Anasema mimi naona kwamba jamaa tabligh, kundi la tabligh liko na khairi nyingi na linaathiri kweli, kuathiri kukubwa ambako huko kuathiri hakuingii kwenye kundi zingine hazifikiri kama gisi wanavyoathiri wa tabligh. Kisha kaendelea akisema lakin haulai aljamaa hasbu ma ara yahtajuna ila alilm, lakini wanahitaji elimu. Gisi ninavyoona tatizo kwao ni elimu. Kasema hayo Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake muhimu kiitwacho As-Sahwatu al-Islamiyatu Dawabit wa Tawjihat. Hiyo yote ni ishara ya kuonyesha kama jamaa wako na mazuri mpaka yakawapelekea hawa ulama kuwazania kheri. Mpaka mmoja katika ulama wa Hindia ambao alijaribu pamoja nao na akawajua sana, si mwingine ni al-Ustadh Abi Usama Sayyid Talib Rahman, kwenye kitabu chake kizuri akiita Jamaatu Tabligh Aqaiduha wa Ta'rifuha, Ardun wa Naqdun. Akakusanya mazuri ya jamaa tabligh akayafikisha kwenye mazuri 10. Alikaa akafanya bahthi kwa sababu alitoka nao, aliwajua. Akasema mazuri ambayo nimegundua tabligh yenye yamenifikia nakumbuka makumi. Miongoni mwao walisilimisha baadhi ya watu, ingawa sio wengi, lakini kuna watu walislimishwa kwenye jamaa ya tabligh, na waliongoza Waislamu wengi ambao walikuwa ni Waislamu jina, wameshatupilia Uislamu wao, wakafanya juhudi ya kurudisha misikitini. Tatu ni watu ambao wana juhudi ya da'wa mpaka wakafikia kwenye sehemu za mbali, sehemu ambazo hazifikiki, haziingiliki, wao wakaingia fil hadiri wal bawadi. Na nne, katika vitendo vyao nje wao wanapenda sunna, ingawa hawaiboreshi sunna yenyewe na Qur'ani pia, kama kitu tutakavyosikia mbele, Qur'ani wanaifasiri kinyume, lakini unaona wanafundisha aya za Qur'ani na sunna za Mtume, ingawa wanatumia hadithi mbovu mbovu, lakini moja kwa moja ni dalili kwamba wanapenda Qur'an na sunna, sio kama wale watu wa malojiki, watu wa akili wanakataa Qur'ani, wanataka iwafikiane na na dunia na iwafikiane na matamanio yao, na sunna wanazikataa wenyewe ni bora kuliko hao. Wa mazuri yao, jambo la tano ni watu wanapenda kuwaita, yani wako na malengo Waislamu wawe kitu kimoja. Ndio maana utaona kwenye dawa yao wanajitahidi kuwatolea watu mawaidha vitu ambavyo havitawagawanya. Hawatawazungumzia watu mawaidha kuhusu mambo ya haram, mambo ya zina, mambo ya shiriki, mambo ya pombe, mambo hayo yengine, kwa sababu wanajua watu wengi wanafanya hayo, na ukizungumzia hayo watu watakimbilia mawaidha. Sasa wenyewe wanakuwa wanazungumzia tu Allah ndo Razzaq, Allah ndo anashusha mvua, Allah ndo aliyeumba. Yani manake wako na malengo, watu wa kitu kimoja, watu wakusanyike msikitini, watu wakusanyike katika da'wa, wasitengane. Hiyo ni moja katika mazuri yao, ingawa hili pia walipeleka vibaya. Katika mawaidha yao wanakumbusha watu ucha Mungu, ipa nyongo dunia na kuregeza nafsi ikatae dunia, na kuhamasisha watu wapende kufanya ibada za sunna, swaumu na vinginevyo. Fil umum, kwa jumla ni watu wanapenda sunna hivyo, ingawa liikosea. Hilo ni jambo la saba. Jambo la nane, uwinje wao unapendeza. Uwinje wao ni uwinje wa Kiislamu kama jinsi alivyosema al-Ustadh Usama, anasema madhharu al-kathirin au al-ba'd minhum ma yuwafiq madhhar as-sunna wat-taqwa fi al-libasi was-sura fi at-tabi'a wa fi at-tabi'a wal-bi'a, wa huwa al-madhhar al-islami alladhi ya'khudhu bimajami' al-qulub wa yartahu lahu wa ilayhi al-mu'min al-aqil ila darajati al-istinas wa husni adh-dhann, bal wa ila darajati al-i'timad wa-thiqa. Anasema uwinje wao wanaonyesha ucha Mungu na kivazi chao ni cha kivazi cha Uislamu, kivazi ambacho Muislamu akikiona ambaye yuko na akili roho inatulia kwa mtu kama huyo. Ukimwona mtu anavaa kivazi kama hicho cha Kiislamu, kanzu, kofia, kilemba, unamzania kheri na unakuwa unamwamini. Katika mambo yao mazuri, jambo la tisa ni watu baadhi yao au wengi miongoni mwao wanasaumu saumu za sunna, wanasali sala za usiku. Na la kumi, wanapokuwa kwenye safari zao wanajitahidi kutabiki sunna kwenye baadhi ya mambo mengi, mambo fulani kadhaa. Mpaka mimi nakumbuka nimewahi kumdiriki mmoja wao, tuko Madina, kabla ya kula tunataka kula pamoja naye, akatuambia tutawaze. Nikamshangaa. Baada ya kula tena akamwambia tutawaze. Kamshangaa, akanambia hii ndio hadithi ya Mtume, mwe Madina muifati. Mtume amesema alwudhu qabla at'am wa ba'da at'am. Kutawaza kabla ya kula na baada ya kula. Kumbe hakuielewa hadithi hii. Alwudhu malengo yake ni kuosha mikono, lakini pia hadithi si sahihi, haitumiwi. Kwa hiyo umuman ni watu wanaokutana wanapenda sunna, ingawa sio wana wa elimu, haiboreshi, lakini wanapenda sunna. Baada ya ulama kuwachunguza vizuri tablighi, waligundua kama si watu salama. Watablighi sio kundi sawa sawa. Watablighi ni kundi mbovu, potovu. Ha? Pamoja na uwinje wao huyo, wakutana tamatuhum kathira, yani majanga yao ni mengi sana. Mpaka Ustadh Usama alikusanya mabaya yao ambayo ameyafanyia bahthi akayagundua tena mazito, akayafikisha kwenye mabaya 28. Nikiyasema hapa kwenye audio yangu hii ambayo nalenga iwe fupi, siwezi nikayamaliza. Kwa hiyo mabaya yao kuwa mengi inatosha kwamba si salama. Naam, hakuna kitu ambacho kinakosa uzuri ndugu yangu, hakuna kitu kinakosa uzuri, mpaka wana wa usuli wakaweka kaida isemayo almasalihu la tatamahad wal mafasidu la tatamahad. Hakuna kitu kina mazuri tu hakuna ndani ubaya, na hakuna kitu kina mabaya tu hamna ndani uzuri, hamna. Kwa hiyo uzuri huyu ambao tumeutaja wa tabligh kwenye uwinje haina maana kwamba ndio wanakuwa wazuri. Neno langu nasema sana kwamba ni uwinje wanaonyesha uzuri, lakini inda tahqiq sio uzuri. Okay, kidadisi sana. Mathalan tuchukue, sitatoa mfano wa vyote. Katika misingi yao wako na misingi misita. Alkalimatu tayyiba, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Huo ni msingi wao kwanza, ndio misingi tablighi wanatembelea, neno lizuri la shahada. Msingi wa pili iqamatu salawat, kusimamisha swala. Msingi wa tatu alilmu wa dhikr, elimu na kumdhukuru Allah. Nne, ikramu limuslim, kumkirimu Muislam. Tano, al-ikhlas, kufanya kitu kwa sababu ya Allah. Sita, kutoka kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala. Unaona haya mambo yote ni mambo mazuri ambayo Uislamu umeita watu kwayo. Lakini ukichunguza kielimu utakutana hapana, sivyo. Ingawa wasingeleta katika kundi lao misingi hii misita, Uislamu tumetosheka na misingi yetu misita. Ha? Afwan, Uislamu tumetosheka na nguzo zetu, nguzo za Uislamu, nguzo tano. Hapakuwa haja watu waanzishe kundi lipya liko na misingi mingine, njia kinyume na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutatoa ushahidi wa hilo kama walikosea katika mpangilio wa mambo kama haya masita, lakini kwa hivi sasa tuonyeshe kwamba hii misingi yenyewe pekee wanaipeleka kinyume, yani hawapeleki kama inavyostahili. Maswahaba aliwafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Katika kuwafundisha hilo wakazingatia wote maswahaba, akiwepo wa kwanza wao Abu Bakr Siddiq na waliokuwa pamoja nao, wakaitumikia hii la ilaha illa Allah mpaka wakafikia kuwapiga vita makafiri na wale waliokataa kutoa zaka, na wakakamata mateka watoto zao na wakachukua mali zao. Na huku maswahaba wameendelea wakitamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wakiswaumu, wakiswali, wakihiji mpaka mwisho walifikia kuwapiga watu wa kukataa kutoa zaka. Na wenyewe wale watu kukataa kutoa zaka wanasali, wanaswaumu, wanahiji na wanasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, lakini kukataa kwao kutoa zaka wakawapiga vita. Na hii inatupa faida kwamba sio kila mtu akidai la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallam anaachwa, atazamwe vizuri. Aya, maswahaba waliendelea wakiamrisha mazuri, wakataza mabaya, wakimpenda mtu kwa sababu Allah, wakimchukia kwa sababu Allah, wakimfanyia mtu rafiki kwa sababu Allah, wakimfanyia uadui kwa sababu Allah. Lakini wanatablighi sio hivyo. Utakutana kama kitu ushahidi miongoni mwao katika mambo yao pako kuabudu makaburi. Ni masufi wa tablighi, wasufi waliopotea, na matablighi wanaoita watu kutoka kwa ubidaa, kutoka ambapo wamechukua kwenye dini ya Barahima. Hawasali swala ambayo ni sahihi, sunna zimethibiti kwa hayo, wanasali sala kwenye mwenendo wa Hanafia, hata pale ambapo kumekhalifu sunna. Kwa hiyo hii la ilaha illa Allah haipi haki ingawa naidai kwa ulimi. Ama msingi wao wa pili kuhusu kusimamisha swala, watabligh wako na makosa kuhusu kusimamisha swala. Huenda wenye baadhi hawajui haya mambo, lakini yako kwenye vitabu vyao, tutanukuu kwenye vitabu vyao. Miongoni mwa mambo ambayo wanakosea kwenye swala, wao kwanza wanaruhusu kwenye swala kutumia Kiurdu. Unasoma suratul Fatiha kwa lugha ya Kiurdu, wanakubali hilo jambo, au lugha ya Kifaris. Haya yote ni mambo ambayo si sahihi. Kwa hiyo swala yao iko na matatizo na makosa mengi. Ama kauli yao ya kwanza kuhusu elimu na kumtaja Allah tabaraka taala, tatizo lao wao, elimu sio kila elimu inanufaisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameomba Allah mkinge na elimu isiyokuwa manufaa, lakini elimu ya tablighi wanakusudia ni elimu isiyokuwa na manufaa ambayo Mtume alimuomba Allah mkinge nayo, kutumia hadithi mbovu, maudhui zilizopachikwa na zuhudi ambayo haikubaliki kisheria. Kama sisi tukipata na fursa tutazungumza. Pia dhikri zao ni dhikri za kibida, hazikubaliwi bila shaka. Dhikri za kibida hazikubaliwi. Ama kaida yao ya nne waliposema kwamba kumkirimu Muislamu, uhakika wa mambo ya tablighi wanamkirimu Muislamu ambaye anawafik njia yao, lakini kama uwafiki njia yao hawakukirimu Sheikh. Yale tumeyaona nyumbani iana kwa macho, na ulama wakaandika vitabu ambao walikuwa katika kundi za tablighi, majanga waliowafanyia pindi walipokuwa na wakosea wa tablighi. Kuna kisa kimezagaa kwenye vitabu vya ilmu cha jamaa mmoja alikuwa anaitwa Faruq Hanif.
Kakizungumzia Sheikh Umud Tuwaijiri kwenye Alqaul Albaligh katika kutahadharisha watu wa tabligh, na kakinukuu kwa Abu Said Al-Arbuzi kwamba huyu jamaa, kisa ni kirefu, alikuwa ni mtabligh, lakini kuna siku alipoanza kukinaika kwamba tabligh ni pana makosa makosa, pana majanga. Miongoni mwa majanga mmoja wao akamuuliza, naye si mwingine ni Al-Qadiri, akamuuliza kaifa tajid qalbaka tijah au tujah al-amal alladhi naqumu bihi wal khuruj fi sabilillah, unaonaje kazi yetu ya tabligh na sisi tunapotoka kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala? Akamjibu akamwambia inni ghairu mutma'in li tariqati hadha al-khuruj, mimi naona kama sifurahii gisi mnapotoka hivyo. Akamwambia kwa nini? Akamjibu akamwambia mimi napendelea tuwe tunatoka miezi minne tusome lugha ya Kiarabu na hadithi na fiqhi kwenye dini yetu. Asipendi tunatoka siku miezi 40 tunaenda kusikia visa vya uongo, mambo ya kuota, sijui fulani akaota, vitu kama hivyo vya maajabu ajabu, sitaki kuona. Mwisho jamaa huyu walimfunga na kumwadhibu na kumpiga sana na kumzingishia vitu vingi na kumwambia baadaye sasa walipomfungua asisemi kwa mtu yoyote. Habari zikawafikia ulama wakubwa mpaka kisa kikaandikwa. Kwa hiyo ile ikram ni ikram ya mdomoni, sio ikram au ikram baina yao. Na ikram baina ya watu kila mtu anaiweza. Makafiri wanakirimiana wao kwa wao, mashia wanakirimiana wao kwa wao, wana wa muziki wanakirimiana wao kwa wao. Bali Imam Qurtubi ametaja kwamba watu wa kulewa kwenye Suratul Baqara wana ikram wao kwa wao kuliko watu wengi. Pombe katika faida yake inasababishaga mtu kuwa mwenye kutoa sana, kutokuwa bakhili. Kwa hiyo hiyo sio dalili. Sisi wenyewe tuko tunashuhudia pale kwenye misikiti yetu manyumbani, saa ya kula tumekaa katika bayana, katika dawa, tunasikia mawaidha yao. Saa ya kula hawatuiti, na ukienda wanakufukuza. Tumeyashuhudia kwa macho yetu Sheikh. Ama ile ya kusema kwamba ikhlas yao kwa kweli ukichunguza utakutana ni ikhlas ya wao kwa wao. Mtu akiamini bid'a yao ndo anakuwa mukhlisuna kwake. Ama kutoka kwenye njia ya Allah tabaraka taala ni kutoka kwa maajabu wameanzisha, kunafanana na asiyaha albarhamiyya allati nahana anha Rasul sallam, ni kutoka kule ambapo mtume alikataza. Walifuatia kwenye dini ilikuwa huko India Barhamia mpaka vinadhani ingaliki, ndio wanatoka kule. Kutoka ni shakl ya kibid'a, haifai hata kidogo. Mtume swalla salam alikuwa anawaambia watu wanatoka wanaenda hija, wanaenda Arafa, kwenye hija, kwenye umra, lakini kutoka mnaenda kwenye mamilima, mnaenda sijui mnatembea, mnatoka nchi yenu ambayo inawahitaji nyinyi kuifanyia dawa. Hii ndiyo imejaa shirikiati na mambo ya majanga mengi. Mnatoka eti mnasafiri kwenda Saudia kufanya dawa, Kuwait kufanya dawa, Qatar kufanya dawa, mko mnalipisha hela ya bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuma maswahaba zake waende sehemu hakuna Uislamu wafanye dawa ili kuwa sawa sawa. Hiyo ni katika majanga ya tablighi, na ndio maana hata Sheikh Ibn Uthaymeen katika hizi usul zao matablighi sita amesema maneno ya akasema Ibn Uthaymeen anna hadhihi da'wa qasira, anakusudia dawa ya tabligh. Dawa ya tabligh ina upungufu, annahu yajibu an yurakizu da'watahum ala ma ja'alahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam dinan lana, waichukue dawa yao ishamiri kwa yale ambayo Mtume alijalia ndio dini yetu, wa huwa ma dalla alayhi hadithu Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Ile hadithi ya Umar, kaingia Jibril kwa sifa zake kadhaa, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mal Islam, Uislamu ni nini? Akamwambia shahada mbili na kusimamisha sala na kutoa zaka na kuswaumu na kuhiji ukiweza. Sheikh Ibn Uthaymeen akaendelea akasema, falau anna ikhwanana jamaat at-tabligh rakazu da'watahum ala hadhihi al-usul allati samaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dinan lakana khairan wa aqwam. Lau angeachana na hizo sifa zao sita wakachukua haya Mtume alifundisha, ingekuwa ni khairi na sawasawa na yenye kuthibiti vizuri. Wasifatu sit allati da'u ilayha la shakka anna fiha qusuran azima yajibu alayhim an yukammiluha bima dalla alayhi shara. Hizi sifa zao sita hakuna shaka kwamba kwa upungufu kwao mkubwa, Inabidi wakamilishe kwenye yale ambayo sheria imeelekeza kwayo katika kitabu chake kile ambacho tunakitaja Aswahwatu al-Islamiyya kwenye karatasi ya 163. Kwa kweli Jamaatu Tabligh kwa kweli hatuwezi kuimaliza katika hiyo ujala saghira, lakini nimalizie tu na uchache wa kuonyesha kama kundi ni kundi potofu, kundi la bid'a ambalo haifai mtu kuwa pamoja nalo na kutoka nalo, na ulama ambao wamelizania khairi mwanzoni kutokana na uinje wao, baadaye walibadilika wakalitahadharisha. Lakini tuzungumze tu mabaya yao au yale ulioomba, akida zao na ufisadi wao na mambo ambayo wanastahili watu kujitenga nayo, na mambo ambayo yasababisha ulama kutahadharisha kundi hili. Yako mengi, lakini natosheka tu la kwanza kwamba Jamaa Tabligh ni kundi alilianzisha mtu ambaye ana elimu chache, tena ni mtu alikuwa mtu wa bid'a. Inatosha tu kama kundi hili ni kundi la bid'a kuanzishwa na mtu ambaye elimu yake ni chache na alikuwa ni mtu wa bid'a. Tutoe ushahidi kwa kifupi tu. Mwanzilishi wa Jamaa Tabligh anaitwa Muhammad Ilyas ibn Sheikh Muhammad Ismail Hanafi Ad-Diyubandi Al-Jashti Al-Kandahali thumma Ad-Dahli. Huyo ndo alianzisha Tabligh. Anasema Sheikh Saif Rahman bin Ahmad Ad-Dahlawi alipokuwa na mtarjuma, huwa al-Hanafi madhhaban was-Sufi mashraba, huwa al-Hanafi madhhaban was-Sufi mashraba. Alikuwa katika madhhabi ya Hanafi na alikuwa ni msufi. Sawa, qalil al-bidaa al-ilmiya ghaira shahirin fiha, alikuwa ana upungufu wa elimu, ajulikane kwenye elimu, lakini kana qawiya al-hamas lid'awati ila ad-din al-islami bal ila ad-din as-sufi, lakini alikuwa na hamasa ya kufanya da'wa kwenye dini ya Uislamu, lakini ukichunguza vizuri ni kwenye dini ya usufi. Sawa, washahida shahidun min ahliha. Sasa mtu mwenye anamjua sana na amemjaribu anasema hayo, na kuwaje sasa? Huyo ndo mwanzilishi wa kundi la Tabligh. Sasa akiwa mwanzilishi ndo hivyo, fondation inakuwa vipi? Na dalili ambayo ya kuonyesha kama alikuwa hana ilmu ni tafsiri ambayo alitafsiri kauli ya Allah, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi mmekuwa umma bora, mmetolewa baina ya watu kwa sababu ya kuamrisha kwenu mazuri na kukatazeni kwenu mabaya. Kaifasiri hii aya kwa majanga makubwa sana Muhammad Ilyas. Ukitazama kwenye kitabu chao wa Tabligh kiitwacho Malfudhat Muhammad Ilyas, anafasiri aya anasema, in kashafat alayya hadhihi at-tariq litabligh wa ulqiya fi ru'i fi al-manam, hii njia ya tabligh nimefichuliwa tena, nimeonyeshwa kwenye usingizi tafsiri ya Allah, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni watu bora baina ya watu, mnaamrisha mazuri mkataza mabaya. Anasema nikaambiliwa, anaka akhrajta linnas mithl al-anbiya, au anaka ukhrijta linnas mithl al-anbiya, eti wewe Muhammad Ilyas tutakutoa kwa watu, tutakuwa kama mitume. Yani maana ukhrijat au anasema ishara ila anna al-amal la yakun fi makanin wahid bal yahtaju fihi ila rahalat ila rihlat ila albilad. Hili neno kwenye kauli ya Allah ukhrijat, maana yake dawa haiombi kubakia sehemu moja, naomba safari safari, kwa sababu ya kuamrisha mazuri na kukataza mabaya. Kisha kaendelea fasiri ukhrijat linnas, annas hapa ni al-aajim, si wal-arab, ni watu wasiokuwa Arabu, watu wageni. Waarabu wanatoka katika hii aya, kwa sababu Allah anasema lasta alaihim bimusaitir. Kisha kafasiri khaira umma, hapa ndo Waarabu. Sasa akafasiri aya hivyo kinyume na gisi ilivyofasiriwa kwenye vitabu vyote vya ilmu. Akaendelea Akizungumza maneno mengi tu marefu katika hii aya, fasi ya kichwa na miguu huwezi kutofautisha wazi kabisa kama Muhammad Ilyas alikuwa ni mchache wa elimu. Kwa hiyo ukirudia tafsiri Ibn Kathir, tafsiri Qurtubi, ukirudia tafsiri nyingi sana utakutana gisi aya ilifasiriwa hivi ni kinyume kabisa na Muhammad Ilyas alivyofasiri. Bali al-Imam Suyuti kwenye Durr al-Manthur anasema qala Umar ibn al-Khattab fi al-aya, baada ya kuleta isnad kwa Ibn Jarir at-Tabari, Umar amesema anapofasiri aya, law shaa Allahu laqal antum fakunna kulluna, Allah angesema antum khairu umma ukhrijat linnas au ukhrijtum linnas, hapo ingekuwa ni sisi wote, lakini Allah anasema kuntum fi khasati ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya ni khasa kwa maswahaba Mtume, wa man sanaa mithla sani'ihim kanu khaira ummatin ukhrijat linnas, na watu wenye kufanya dawa kama dawa ya yani ya maswahaba ndio wanakuwa hao ndio watu bora, hapana ile dawa ya kutoka siku 3 siku 40. Hii kinyume kabisa na aya na tafsiri ambayo kinyume kabisa na aya. Na ndio maana Sheikh al-Islam Abu al-Abbas ibn Taymiyyah akasema man fassara al-Qur'ana au al-haditha وتأوله على غير التفسير المعروف عن الصحابة والتابعين فهو مفتر على الله ملحد في آيات الله محرف للكلم عن مواضعه وهذا فتح لباب الزندق والإلحاد. Atakayefasiri Qur'ani au hadithi za Mtume akazibadili kinyume gisi waliofasiri maswahaba, akazitoa wingi wake akafasiri kinyume gisi waliofasiri maswahaba na watabiina, huyo anakuwa amzulia Allah tabaraka taala, tena mpingaji wa aya za Allah, tena kubadilisha kabisa maneno ya Allah kwenye sehemu zake, na amefungua mlango mbaya kabisa wa zandaka, zindiq yani. Na ndio maana tukasema Muhammad Ilyas alikuwa ni mtu wa bid'a, kwa sababu Ibn Taymiyyah anasema tena, ukifungua kwenye kitabu chake muhimu Majmuu al-Fatawa katika juzuu ya 13 kwenye karatasi ya 361 anasema man adala an madhahib as-sahaba wat-tabi'in wa tafsirihim ila ma yukhalifu dhalik kana mukhti'an fi dhalika bal mubtadi'an intaha. Atakayeacha tafsiri ya maswahaba na matabi'in akaenda kuleta tafsiri zinakhalifu hao, huyu anakuwa ni mwenye kukosea, tena anakuwa ni mtu wa bid'a. Kwa kweli nilikuwa nipangilia hii audio ilijibu hiyo dakika 10, lakini naona naanza kuingia kwenye 30 na sijazungumza mambo ambayo nimeandaa. Kwa hiyo acha niangue nanga tu niseme ningetoa dalili nyingi za kuhusu ubaya wa tabligh, lakini tuishie hapo, tuseme tu kwamba ndio maana ulama mutaakhirin waliochelewa hasa waliodiki ili kundi vizuri wamediriki kama ni kundi potovu na wakatahadharisha vikali sana. Wa kwanza wao ndio huyu Sheikh Al-Albani. Aliulizwa Sheikh Al-Albani, Allah marhum, ma ra'yukum fi jama'ati tabligh kadawa wa hal muddatu al-khuruj waridatun fi sunna, unaona aje kuhusu tabligh kama da'wa? Je, muda wanaopanga wa kutoka ni sunna? Akasema hadha sual sualu saa wa ana li jawab mukhtasar wa kalimatu alhaq yajibu an tuqal. Anasema niko na neno kwa kifupi, ni lazima niliseme kuhusu jamaatu tabligh. Alladhi a'taqiduhu anna da'wat at-tabligh hiya sufiyatun asriyatun la taqumu ala kitabillah wala ala sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ni usufi wa kileo, yani dawa yao ni dawa ya kisufi kabisa, ndivyo gisi usufi ulianzaga. Kwa hiyo na wenyewe walianzisha usufi kwa sampuli nyingine, kwa namna nyingine mpya. Mambo yao hayasimami kwenye kitabu na sunna. Huyo ni Sheikh Al-Albani. Kisha akazungumza maneno mengi kama karatasi 4 takriban ya kuonyesha ubaya wa tabligh na majanga na dalili nyingi kama mvua. Sikiliza kanda yake iitwayo Tahdhiru an Jamaati Tabligh. Utasikizwa habari. Wewe andika tu kwenye YouTube hiyo unwani utampata Sheikh Al-Albani. Sheikh Fauzani naye akasema maneno fulani, akafia kusema wa mithluka min ikhwanika aidan man sharakuhum wa kharaju ma'ahum wa fil akhir arafu al-khata fi tariqatihim fataraja'u wa bayyanu lin-nasi anna haula'i al-jama'a la yasluhuna lid-da'wa wala yasluh al-khuruj ma'ahum. Eti Kuna watu wameshiriki pamoja na watu wa tablighi, watu wazuri na nini, wakawazania kheri kundi hili wakalisapoti, lakini baadaye wakaja kujua ubaya wa kundi hili, wakajirejea, wakabainishia watu kama hili kundi si sahihi, halifai kutoa dawa wala kutoka kwa sababu wala mtu kutoka pamoja nalo. Akawataja jina mashekhe hao, Shekhe Al-Fauzani, na kuashiria kwamba hata kina Shekhe Ibn Baz wamelizania kheri mwanzoni, kina Ibn Uthaymeen, lakini mwisho wakabainikia kama kundi hili si sawa sawa. Alizungumza maneno marefu sana, siwezi kuyanukuu yote, lakini mtu akitaka kuyapata yote kwa urefu, mfano wa vitabu anaweza kupata kwenye kanda yake Sheikh Al-Fauzani, na yenyewe inaitwa hivyo hivyo, Tahdhiru an Jamaati Tabligh. Kama Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, mwalimu wetu kipenzi, na akasema kuhusu Jamaat Tabligh maneno marefu. Mwisho katika maneno yake alisema هذه الفرق المختلفة الجديدة أولا هي محدثة ميلادها في القرن الرابع عشر. Ni kundi ziko nyingi leo zimezaliwa katika karne ya 14, kabla القرن الرابع عشر ما كانت موجودة قبل hii karne, kabla karne 14 ilikuwa hazipo. Wama kanat mauluda hiya fi alam al-amwat, wama kanat mauluda hiya fi alam al-amwat, ilikuwa bado angaliki kwenye ulimwengu wa vifo. Kisha kaendelea anasema maneno marefu mpaka afika kusema ama jamaatu tablighi indahum umur munkara, awalan hiya manhaj muhdath wa kharaja min Delhi, ma kharaja min Makkah wala al-Madina wala min al-Madina. Kundi la tablighi ni liko na mambo mengi mabaya, tena ni kundi liko na mwenendo mpya, limetokea Delhi, hapana Maka na Madina, huko India. Na India kunajulikana hapa kwa vitu vingi vya uzushi na upotofu. Kundi zile dini za maajabu za kumkataa uwepo wa Allah, kuabudu ng'ombe, kumwabudu mwanamke sehemu zake za siri na vinginevyo. Hizo kundi zote, hizo dini zote zimechomekea huko India. Hao ni ulama na kutahadharisha kundi la tabligh na majanga ya tabligh. Ukitaka tuikae vikao kuhusu tabligh, naweza tukasema maneno mengi sana. Wa hadha alqadru yakfi insha Allah.